Naitwa Dr. Diwani Msemo, ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya saratani ya Ocean Road. Sisi leo tuko katika mbio hizi za NBC Marathon kama wanufaika wa hii marathon. Kwa miaka 6 kutoka NBC waanzishe huu mpango, taasisi ya saratani ya Ocean Road imekuwa ni moja kati ya wanufaika wakubwa wa fedha ambazo zimekuwa zikichangiwa. Kwa miaka 5 sasa hivi tumeweza kuwafanyia screening ya shingo ya kizazi akina mama zaidi ya 200,000 kwa kipindi cha miaka 5 kwa fedha ambazo tumekuwa tukizipata kutoka kwenye hii marathon, tukishirikiana na pesa nyingine tunazipata kutoka serikalini. Na kati ya hao zaidi ya 200,000 ambao wamekuwa screened, tumeweza kugundua kina mama zaidi ya 4,500 wakiwa na dalili za awali za saratani ya shingo ya kizazi, na wengine kuweza kutibiwa katika maeneo hayo hayo ambayo tunawafanyia uchunguzi, na wengine kuweza kupewa rufaa kuja katika taasisi ya saratani ya Ocean Road. Kwa hiyo unaweza ukaimagine kwamba ni watu wangapi ambao maisha yao yameguswa au wameweza kuokolewa maisha yao kutokana na hii initiative ya NBC pamoja na wadau wengine. Ujumbe ambao nataka kusema ni kutoa kwa waandishi na watu wengine ni kwamba vita dhidi ya saratani vinawezekana, sio vita ambavyo vinapiganwa na serikali peke yake. Serikali inatakiwa iwe na wadau, na wadau ndio kama hao ambao umewaona, iwe ni mabenki, iwe ni watu binafsi, kila mtu ana nafasi ya kuchangia vita dhidi ya janga la saratani. Lakini sambamba na kuwafanyia uchunguzi wakina mama zaidi ya 200,000 kwa takriban miaka 5 sasa, tumeweza pia kufanya uchunguzi kwa kina baba. Tumekuwa tukiangalia kina baba wenye saratani ya tezi dume, kuna ambao tuliwagundua pia katika hatua za awali na kutibiwa. Na mwaka huu pia tumefanya uchunguzi kwa ndugu zetu wa albino ambao wenye matatizo ya ngozi kwa ile siku ya maadhimisho ya siku ya albino kule Kigoma, na tukaweza kuwagundua wengine katika hatua za awali na kuwapa matibabu. Kwa hiyo tunapenda kushukuru serikali, tunapenda kumshukuru Samia Suluhu Hassan katika initiative yake ya huduma za mkoba. Tunapenda kuwashukuru wadau NBC pamoja na wadau wengine wote ambao wamechangia kwa kiasi kubwa kufanikisha hili. Kwa leo tumepewa shilingi milioni 100 ambazo zitaendelea kutujengea uwezo wetu wa kuzunguka katika sehemu mbalimbali za nchi hii kuendelea na zoezi la kuchunguza saratani ili tukigundua katika hatua za awali tuweze kutibu na kuokoa maisha. Napenda kusema kitu kimoja kwamba saratani inapowahiwa inatibika, inapona. Kwa hiyo tuwe na utaratibu.